Jembe. Hakuna mwanaume kama mimi. Jembe mimi ndo nimerudi. Ndogo wangu, ugali huko nataka ugali hapa. Nataka we jembe na kukubali, nataka ugali. Nimetoka kunywa tungi yangu nimemaliza. Au nikagongee veve. Nikagongee banana au nikagongee veve. Mdogo wangu, mimi nataka ugali.
Kaka Baraka, hivi wewe unaona ndo sifa nzuri kunywa pombe hizo asubuhi hii? Hivi huo muda uliotumia kwenda kunywa pombe, hivi huo muda ungeutumia kwenda kulima, usingelima panapoeleweka kaka?
Nataka mimi nakula, nataka
Hivi kwa nini unafanya hivyo blaza?
nipo mwenyewe katika nyumba,
Kwa nini unafanya hivyo kakaangu? Kwa nini unafanya hivyo blaza?
nataka ugali. Jembe nimerudi. Jembe niko jembe, jembe, jembe.
Kaka, labda baba yetu na mama yetu wangekuwepo.
Chipena jembe. Ndio niko hapo. Jembe kote, jembe mimi number 1.
Kwa nini unanifanyia hivyo kaka Baraka?
Hakuna jembe zaidi ya mimi. Mimi ndio jembe.
Kaka, kwa nini unanifanyia hivyo kaka?
Nataka ugali, ugali huko wapi? Nimepita. Hivi. Mimi nataka ugali. Najijua maisha yangu. Ndiyo jembe. Nataka ugali. Siuzi pombe wala kitanda siweki shimanga. Situmi mtaji, nina kipaji cha kuweka.
Baba,
Nikishachupa kama imekwisha.
baba na mamangu, kama mnaniona huko mliko.
Nasikia kuna msitu hapa nje au nani? Unalialia tu ujinga. Kwa nini usifate? Mleva tuna shida, si maisha kila siku tu. Unalialia masaa yote kulialia. Umeona si walevi. Tuangalie si wakaka zako, tunakunywa, tunalala. Piga tu ugali si tuendelee kula, mjinga mkwe. Huku sisi wakaka zako majembe, pombe. Pombe tunavyokuwa pombe sisi, mlevi hajawahi kosa kunywa pombe, hajawahi ila njaa. Unalialia, unalialia, unalia. Mama, unang'ania mjinga. Wewe, Damas. Ugali huo, hebu kula ugali hapa. Sahani zimekaa kaa tena ndani. Yaani hamna hata nani vya kupika nini.
Mimi na rafiki yangu Damason kuna kitu ambacho tumewaza. Tumewaza kwamba tuende mjini kutafuta maisha kama vijana wenzetu ambavyo wanaenda mjini kutafuta maisha. Tumepiga hesabu mpaka lini tutakaa kijijini kulima tu? Inatakiwa tuende mjini. Sasa bibi, mimi nimeona wale wadogo wa Damason, ningeomba kwa niaba yangu waje wakae hapa. Hii si tukitoka mjini tayari kutafuta maisha, Atakuja kuwachukua wadogo zake. Maana babu yake yeye amekuwa ni mlevi sana. Unajua kabisa babu yake Damason ambavyo ni mlevi. Kwa hiyo hawezi akawalea wale watoto. Ningeomba kwa muda waje wakae hapa nyumbani. Ila si tukirudi atakuja kuwachukua bibi.
Ni ujinga. Kule wanaochoma wanakuchoma. Sasa tena watoto au walete huku. Walete huku tuwe tunalima, sio maisha ya mjini wanachinja. Mwe mnamuomba tu Mungu, we mlete kutu. Tuwe tunalima, tunakula, sisi ni wa zamani, bibi zenu. Ona ndivyo nimekaa vizuri. Maisha ya mjini wanachinja. Mjini kuna nini? Hakuna kitu. Mulime tu. Sasa mjini kule umeniletea chinini?
Yaani bibi, kuna kitu ambacho mimi nimefikiria kwamba nikiendelea kukaa hapa kijijini, maisha hapa kijijini kama mnavyojua ni magumu sana.
Yasila.
Hamna sehemu ambayo tunaweza tukaenda kutafuta hela zaidi tu ya kwenda shambani kulima. Sasa mimi nikopo na kuomba niende mjini, huenda riziki yangu ipo mjini, niende kutafuta.
Nomba babonye lola nomba mukwangaika kumujini mkuti tuende mjini, wamesha bomoa manyumba, ni kuhangaika kutupu. Mtakaa wapi? Mtapanga.
Bibi, mimi nikopo na kuomba tu uniruhusu kama bibi yangu, maana wewe ndio kama mlezi wangu, umenilea toka mimi wakati mdogo. Kwa hiyo siwezi nikabishana na wewe, naomba tu uniruhusu mimi niende mjini, niende kutafuta.
Sasa kawalete, sasa kawalete, tutakaa hivyo hivyo na umasikini.
Ah, nikawaleta. Ah, nashukuru sana bibi.
Letini
Bibi. Damason. Dama.
Yaani bwana unajua mambo mengine yani mpaka raha kabisa yani.
Eh.
Da. Ya unajua yani hapa? Ndugu yangu yani mguu unavyoniona huko. Ndio nataka nifike papa. Sasa Mungu ndio kama ameniona kabisa hapa. Akaona mimi nisikufuate wewe ndio unifuate. Vipi lakini?
Kweli ndugu yangu. Sasa unajua nini?
Eh bwana da.
Kuhusu wale wadogo zao kwamba wataenda kwa shangazi, hiyo hapo imeshindikana.
Eh. Eh?
Nimemfuata shangazi, shangazi amekataa, amesema kwamba hawezi akalea watoto ambao sio wake, afu nini? Mbona kama mmekata tamaa?
Sasa ndugu yangu, sasa watoto si
Ila sikiliza, kuna kitu ambacho nataka nikufurahishe. Nimemfuata bibi yangu, sawa? Bibi yangu nimemuelekeza kwamba mimi nataka niende mjini, ila nimemuelekeza 1 2 3 na amekubali. Kwa hao watu bibi amekubali.
bibi amekubali. Si bibi nani yule? Sanora sasa unamuita nani? Sangola.
Sangola. Bibi amekubali. Sasa bibi amekubali. Hao wadogo zako hao inatakiwa waende kwa bibi.
Da. Bwana ungejua ni furaha ambayo nimekuwa nayo. Ni furaha moja kubwa sana.
Au si?
Huenda ndo nyota yangu inaenda kung'aa rafiki yangu. Ah! Kwanza nakushukuru sana kwa juhudi zako jamaa yangu. Da. Najua basi kushukuru sana bwana. Nakushukuru.
Ah, shida.
Maana najua ni juhudi zako na Mungu wangu.
Wao unajua mimi na wewe ni kama ndugu. Na naomba tukienda mjini tuwe kama tulivyo huko.
Ndugu kabisa wa damu. Yaani hicho kitu ndio unachokifikiria. Uwepo kama Mungu akitusaidia, nataka tuwe kitu kimoja. Tusije tukatengana bwana.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi hapa nataka niende pamoja. Sasa leo ndo tuondoke.
Leo
Leo hii ndo tuondoke. Mimi ninavyoondoka hivi, wapange wadogo zako waambie kwamba inatakiwa waende kule kwa bibi.
eti
Mimi ngoja niende nikajiandae mara moja.
sasa basi mimi nifanye mpango nimtafute babu afu naye nimuelekeze babu aweza akasumbua.
Kwa basi?
Kaka Baraka naye najua nitachonga naye, atanielewa.
Ah, poa. Basi baadaye basi.
Poa. Ndizi kwa uchukue.
Ah, ndizi sichukui, baadaye tutakuja tuongee.
Haya poa bwana.
Poa poa.
Haya poa. Ah. Mungu. Mungu. Ni masada. Ndio ndo. Sasa kwa tena ndo nda. Ndio kimaisha. Ah, babu katoka.
Karibu. Babu ameenda kudai madeni.
Ah, sema ningemkuta yeye mwenyewe sasa kwa vile naye hayupo. Ngoja kwanza nisubiri kwanza. Ah, babu mwenyewe. Nimekuja na ngojea toka muda nzuri. Kuwepo wapi na wewe? Kuna madeni.
Ni kweli mjukuu wangu, nilikuwa kudai madeni. Unajua na uzee wangu huu watu wananisumbua sana napowadai madeni yangu. Karibu mjukuu wangu.
Sasa ndio ushawaendekeza sana. Kukopesha kopesha biashara zenyewe kukopesha hizo uone kama ni vibaya.
Mjukuu wangu, unajua biashara za siku hizi bila kukopesha haziendi. Kwa sababu wateja wetu wa siku zote hawa tunawaheshimu hivyo hivyo. Mjukuu wangu Dama, sasa ndio lini kukaa kwenye kiti kama hivi? Wateja wanisumbue na unisumbue?
Mzee na wewe na viti vyako hivi na viti vyenye ovyo hivi. Sasa babu, unajua kuna kitu kimoja mimi nimeona nije nikwambie.
Naam. Nakusikiliza.
Kwa babu, mi tumekaa na yule rafiki yangu yule, sio kama unampata yule mjukuu wa yule mzee nani yule bibi mmoja yule nani wa kule bondeni kule mlima Miogo yule.
Ndio.
Yule rafiki yangu yule Geli yule.
Naam.
Si unampata yule?
Nampata.
Na maana sasa hizi ndo tumeshauriana.
Nini?
Babu, mimi nimeona babu, tulivyoshauriana tumeona babu bora tuende mjini kwa sababu sisi hapa vijijini hakuna tunachokifanya. Kila siku tu tunakuwa ni wakulima, hakuna maendeleo ya kimsingi yoyote ambayo tunayafanya. Bora tuende mjini kwa sababu hapa mjini, hapa kijijini hakuna chochote ambacho tunakifanya. Ndio maana hapa tutegemea kitu ambacho tungefanya ni kuchunga ng'ombe na kulima. Sasa sisi kama vijana babu, tunahitaji tutengeneze na sisi historia ili hata tukizeeka na sisi tukahadisiaje. Hapo mzee.
Mjukuu wangu, kweli ndio habari ambazo umeniletea za kijinga kama hizo za kwenda mjini?
Sasa babu, sasa mimi sasa ningeondoka tu kimya kimya ingekuwaje sasa? Ungeniona tena bado mimi ni mbaya sasa. Ndio maana nimekuja nimekuaga babu.
Mjukuu wangu Dama, maneno kama haya mimi sikutarajia kuyakuta kama leo hii. Watoto wako watabaki na nani hapa nyumbani? Na mimi ni mtu mzee, bibi yako alishakufa siku nyingi, kama unavyoona wadeni hao wananisumbua. Kwa kweli huu ni maonezi kabisa haya. Nani atabaki na watoto wako? Ya, wako babu yangu.
Sasa babu. Sasa ndio maana nimekuambia ukweli babu. Sasa maana ningeondoka kimya kimya hapo pia ningekuwa tayari nimefanya kitu kibaya. Ndio maana nimepitia hapa nimekuelekeza ukweli kabisa.
Babu Dama, sitaki mimi uende mjini uniletee mzigo kama huu. Sipendi kabisa. Nimekataa.
Sasa babu, mbona mimi nakuelekeza unielewi babu? Sasa mimi ndo nimekwambia ukweli sasa, lakini bado unashindwa kunielewa.
Hiyo mimi nimesema mimi ndio mzizi mkuu.
Sasa babu, mimi nimekwambia ukweli lakini bado unashindwa kunielewa. Na mimi hapa kijijini siwezi kukaa miaka yote. Mimi siwezi kuzaliwa kwenye familia ya maskini. Pia tuka
We Dama, mjukuu wangu, umenidharau sana. Basi nenda mjini ukafanikiwe salama, lakini mimi nilikuwa nimekataa kabisa na sikupenda uende huko. Basi ukafanikiwe. Yaani huyo mtoto umenidharau mjukuu wangu, nimekulea kwa kula mihogo, alafu bado unidharau. Basi nenda ukabarikiwe.
Halo. Ah. Chukua mte kopo mbili. Yeah. Alafu chukua na flash 4GB ziwe tatu.
Mwanae tatu. Chukua. Na USB usisahau na IV, maana yake IV na USB zimeisha. Ah, poa faster basi. Ah, umefika.
Bwana nishafika tayari.
Alafu kuna CD ambazo sijakwambia huku nimesahau.
Sidika nini?
Ah, ni hapa ambao kuna blog bwana. Pata kasi watu kuna blog wameitafuta sana.
Ngoja kwanza ni copy kwanza maana Jafari naye anakuja kuzichukua muda sio mrefu hapa. Yaani kuna CD hizi. Huyu Jafari anasema atazipitia hizi. Kwa hiyo mimi nataka nizikopi mapema hapa ili ndio tuendelee kuna nini. Hivi nani hii Baviru ilisha kipande cha ngapi?
Ah, hiyo hapo ipo hadi 240. Umechukua hadi ngapi?
Ah, mimi tu afu kumbe nipo sahihi lakini kumbe nipo sahihi. Mimi bwana mziki sana. We. Ile season ya sozi ile inatafuta vibaya mno.
Na ile pale ndio ipo kwenye soko sasa hizi.
Nimepita kwa sozi kwa nani huyu naye Gerard nimekuta naye anahangaikia hiyo. Si ndio alikuwa ameniagizia sijaikuta. Bwana saizi mambo sio mchongo kabisa.
Umeshamkopia tena?
Shamaliza. Kama
Bwana Damu,
oi.
kama unavyojua kesho ni Jumapili. Na siku ya Jumapili, si unajua tena sio siku ya kazi, ni siku ya kujipongeza, siku ya kufurahi yani. Kwa hiyo sijui kesho mwenzangu wewe utapendelea tuende wapi?
Unajua mimi sina harakati zangu. Alafu unajua mimi nikuuliza kitu kimoja je. Yaani toka tumefika mjini hapa. Mjini. Yaani sijawahi kukuona hata siku moja ukimiliki demu.
Dem. Yaani kiufupi hicho kitu kipo nje ya mawazo yangu. Kwa sababu sijawahi fikiria.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba kipo nje ya mawazo yako. Wewe ni muoga rafiki yangu, mimi ninavyokujua wewe ni muoga.
Dama, mimi sio muoga hata kidogo. Ila sema moyo wangu bado haujampata mtu ambaye ni sema moyo wangu haujampata mtu wa kumpenda. Bado sijapata mtu ambaye naweza nikampenda.
Yaani hivyo mimi huwezi ukaniambia kwa sababu gani? Miaka mingapi imepita mpaka sasa hivi unasema hujampata mtu unayempenda. Na sio kawaida kwa kijana yoyote kufanya hivyo. Najua kabisa wewe ni muoga ndugu yangu. Sio kwamba kuna watu wapendi. Unawapenda wanawake wengi sana. Ila wewe muoga.
Hapana ndugu yangu. Ila lakini achana na hizo habari. Ila vipi kesho?
Beach moja hiyo. Kesho naenda na kina Gerard. Za kujiachia.
Mimi nitakuwa nyumbani tu. Mimi kesho nimeona tu nitakaa tu nyumbani.
Yaani weekend ushinde nyumbani?
Mimi nitakaa tu nyumbani. Sasa tufanye hivi. Umesikia?
Lakini wewe ndio ulivyo bwana.
Cha kufanya hapa, njoo tufunge tuone tushuke mara moja hapo chini. Kuna kitu ambacho natakiwa tuende tukakijenge vizuri.
Oh, hao ndio ile issue. Na maana kuhusu ile kompyuta,
Ile kompyuta ambayo nataka niichukue.
huyu ndio imeisha ile kompyuta.
Kwa haraka haraka nilivyoiona ni window, ila cha kufanya njoo tushuke mara moja tuiangalie afu tuwapandisha sasa hivi. Hata dakika 10 hazidi.
Bwana basi shuka mwenyewe bwana, mimi huko sishuki bwana.
Kwa hiyo niende peke yangu.
Sasa wewe, ule mpango ule sio watu wawili bwana. Hata ukienda wewe mwenyewe sawa tu. Wewe nenda. Jirani mwenyewe si atapitia hapa kuona nataka nikute bwana. Maana tunaweza tukapishana itakuwa tatizo.
Hapo basi nakuja sasa hivi.
Poa basi faster.
Poa.
Haya, okay. Kwa unachukua.
Ah, tunashukuru.
Karibu. Karibu sister. Karibu sana.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Movie gani hiyo sister?
Sabrina.
Ipo ya kwanza hapa kwa 165.
Karibu ukae mteja.
Geri muangalizie 100 mpaka ya kwanza mpaka 165.
Hii hapo.
Wegeri. Wegeri. Geri.
Sasa unacheka nini?
Unajua ndugu yangu, miaka mingi tumekaa sana na wewe. Yaani sijawahi kukuona ukipenda, lakini leo ndio siku ya kwanza leo hii. Ushampenda wewe mwanamke tayari.
Ndugu yangu, nilivyo tu mtazama wewe mwanamke kwenye macho, moyo wangu umelia pum.
Wewe. Au leo ni mwingine?
Hivi huyu mwanamke huyu ni mteja wetu wa kila siku au ndo mara kwanza? Maana sijawahi muona.
Ushamuona hata siku moja mtaa huu mwanamke?
Hivi anakaa wapi huyu mwanamke?
Ndio siku ya kwanza.
Na wewe ndio siku ya kwanza kumuona?
Ndio siku ya kwanza mimi kumuona.
Lakini tuachane na hiyo. Ile CD mpya niliyokuja nayo umeshaikopi?
Wapi ile nani? Heroes. Shaikopi tayari bwana.
Chukua hela hii hapa. Sasa tufanye hivi. Ngoja mimi nitoke mara moja na kuja, sio muda.
Poa basi, mimi basi fanya chap chap basi, unaona saa 9 mimi natoka.
Poa. Baadaye basi.
Poa bwana.
Poa.
Okay. Haya bwana. Saa 9 basi chelewe basi mimi natoka bwana.
Hey, sis. Hey, dada. Hey, dada. Hey. Samahani sister. Sijui kama umenikumbuka.
Sura sio ngeni sana, kama nahisi kuna sehemu nilikuona, lakini
Nadhani utakuwa umepoteza tu ni kumbukumbu. Kuna siku fulani hivi ushawahi kuja pale pale chini na library, ulikuja kuchukua movie fulani hivi ya Sabrina. Sijui kama umenikumbuka.
umebeba pale chini.
Yeah, ndo mimi mwenye library pale chini. Unajua yani siku ni hivyo kuona. Nikawa na hamasa ya kukutafuta. Nijue unaishi wapi. Na hatimaye leo tumeonana.
Mimi unanitafuta?
Ndio. Ndio.
Ah, ulikuwa unanitafuta nini?
Ba, yani kiufupi tu naweza nikasema ningependa mimi na wewe tuwe marafiki. Kama hautojali nikuwepo, naomba namba yako ili tuzidi kudumisha urafiki mimi na wewe. Maana nimependa sana kuunganisha urafiki mimi na wewe.
Namba yangu? Okay, haina shida changu.
Nashukuru dada. Unaitwa nani vile jina?
Naitwa Priska.
Ah, nashukuru sister.
Poa.
Yeah, asante. Yaani Priska, kiufupi naweza nikasema yani katika moyo wangu nimefurahi sana kwa sababu sikuzania kama ungenielewa. Kiufupi yani mimi nilitokea kukupenda, ila sema tu ni ile kutokukutana, ila kiufupi naweza nikasema yani sijui nielezee furaha iliyo, yani nina furaha imepitiliza kipimo ndani ya moyo wangu. So na kuahidi vitu vizuri, na ahidi sitokufanyia kitu ambacho kitakuja kiuzi nafsi yako au moyo wako. Nitakufanyia kitu kizuri chochote ambacho unakitaka kutoka kwangu.
Kiufupi naweza nikasema mimi nimekupenda sana. Nimekupenda kwa moyo wangu wote. Nitakufanyia vitu vizuri hadi wewe mwenyewe utapenda.
Lakini wanaume ndio mlivyo. Mara ya kwanza mnakuwa hivyo, mwisho wa siku mnabadilika.
Wanaume wote tupo hivyo. Sio kwamba samaki mmoja akioza ni wote, hapana. Kiufupi mimi naweza nikasema nimekupenda kwa moyo wangu wote. Sijakutamani. Nitakufanyia kila kitu ambacho utaniomba nikufanyie. Sitaki nije niumize moyo wako, bali nataka niufurahishe moyo wako. Kwa kuwa umekuwa na mimi na umenielewa. Na kuahidi sitakufanyia kitu kibaya, bali nitakufanyia kitu kizuri. So labda nikuulize kitu. Je, umewahi kuwa na mpenzi kabla? Ha? Nimefurahi kusikia hivyo. Unajua nini pesa? Yaani naweza nikasema yani wewe ni mzuri sana, mithili ya malaika. So nikikuangalia macho yako unanimaliza. So naweza nikasema yani nahisi kama sijui nipo na nani. Nakupenda sana. I love you so much.
Ah, sawa. Nimekuelewa. Nakupenda pia.
Nimefurahi sana kusikia neno kama hilo kutoka kinywani mwako. So nakuahidi vitu vizuri. Baby. So tunaweza tukaondoka. Manake saa 6, muda wa saa 6 kuna mtu ambaye natakiwa nikaonane naye. So sijui saa hizi inaweza ikawa saa ngapi. Saa hizi saa 6 kasoro. So tunaweza tukaondoka.
Poa, maana mwenyewe kuna sehemu naenda.
Okay, poa.
Ah, Shemu. Ah, karibu sana Shemu.
Naona upo unafua mwenyewe, jua lenyewe kali.
Kawaida Shemu, unaelewa bachelor tena huo.
Si mnaambiwa muoe hamtaki.
Ha? We. We Shemu we. Jambo la kawaida kuoa Shemu. Kuoa Shemu kwanza nitakujipange.
Ah, tuachane na hayo. Vipi nimemkuta mtu?
Yupo mwenyewe katulia ndani maana cheki movie.
Haya poa basi, maana endelea kufua, ngoja nicheke.
Haya poa Shemu.
Na umetulia mwenyewe.
Oh, baby.
Ujaenda hata kazini.
Yeah.
Naona umetulia mwenyewe.
Si kama unavyojua tena leo Jumapili huwa hatuingii kazini.
Naona leo umetulia, si ndio Jumapili weekend.
Si unajua tena huwa siku ya Jumapili huwa hatuingii kazini.
Vipi?
Yeah, fresh mzima. Ipo 30, je, una nikupe hiyo?
Basi nipe hiyo, ila kesho jitahidi basi kuongeza tena.
Hapo basi kesho uje uchukue 20 mida ya saa 7 mchana utakuja pale ofisini.
Sawa, lakini ungeniongeza na 5,000.
Baby, yani kesho usijali. Kesho mimi hela yako. Unajua ni bahati mbaya tu nimekosa hiyo 50,000. Ila nakuahidi kesho ukija utakuja kumalizia hiyo shilingi 15,000. Leo nakupa 35. Kesho basi nakuomba upitie pale uje uchukue hiyo 15,000. 35,000 nakupa leo. Mbona kama umepoteza amani vipi? Kesho mimi nimekuahidi. Kesho uje uchukue hiyo pesa. Sasa naona kama utafikia unaninunia. Kwa hiyo kesho mimi nitakumalizia, tusijali.
Achana na mimi.
Oh, umeshamaliza kufua?
Shamaliza bana. Geri. Hivi utaishi kwenye mateso hayo mpaka lini?
Mateso gani?
Ngoja nikwambie tu ukweli rafiki yangu. Hivi unajua kwamba mwanamke hakupendi kweli, bali anapenda tu pesa zako wewe ulizonazo.
Mwanamke anipendi. Wewe umejuaje kwamba yule mwanamke mimi anipendi?
Ipo siku utakuja niamini ambacho nakwambia. Ninachokwambia ni ukweli. Siwezi kuacha wewe ndugu yangu napotea. Siwezi kuacha napotea. Huyu mwanamke angalia, kila siku anakuja anachukua hela hapa. Haya, tunakosa hata hela zingine za kutumia matumizi yetu binafsi tu ya kwetu. Kisha unamchangia huyu mwanamke.
Sikiliza nao. Sikiliza nikwambie. Pesa nazotoa za kwangu au za kwako?
Ndugu yangu, mimi siwezi kuficha, sasa ndugu yangu napotea.
Pesa nazotoa za kwangu au za kwako? Sitaki kunifuatilia. Umesikia? Ukiona umeshindwa kuishi na mimi, basi unaweza kuondoka. Kumbuka wewe unaishi kwa pesa zangu mimi na sio za kwako. Ukiendelea kufanya hivyo, hapa nyumbani utapaona pachungu. Kumbuka mimi vitu vyote mimi ndo nagharamia, kodi natoa mimi, kila kitu.
Ndugu yangu, sikiliza, naomba tusifikie mbali huko. Nijaribu tu kushauri kama ndugu yangu.
Sitaki.
Nisamehe.
Endelea na maisha yako. Umesikia? Sitaki kupangwa. Mimi ndo nimemuelewa yule mwanamke. Wewe hakuhusu. Umenisikia vizuri? Wewe vipi? Alafu damu, mambo ya kufuatiliana sitaki. Nishakukataza na nishakupa onyo. Umesikia?
Wa Priska? Priska, mwanangu, nimekuambia osha vyombo hujaosha. Maji hujachota. Mtoto ametoka shuleni, chakula hujampikia. Mtoto umejua atakula nini? Hadi saa hizi wewe ndo unakuja. Mtoto atakula nini?
Sasa kazi gani za kuanza kubaniana baniana hivyo? Kwani shinda hadi kutembea? Kwa hapa nimechelewa. Kwa hiyo hapa nimechelewa, ndio nimerudi hivi nimekuja kupika.
Kama wewe umechagua hayo maisha hayo, ipo siku utakuja nikumbuke mimi mama yako haya nayokuambia.
Mama na wewe maneno mengi uishia. Ndio nimerudi sasa.
Lakini mzigo napenda utakuwa uko vizuri kwa sababu vijana kama kusafisha wapo. Kwa hiyo sio tatizo sana.
Bwana Jeri. Omi. Ah! Ah! Omi.
Ndugu yangu, habari za siku kwani?
Upo? Salama kitambo sana. Bwana. Naona sasa hizi unamiliki gari kabisa, hutaki utaki.
Hii kawaida hii.
Ni la kwangu kabisa hili. Alikuwa rafiki yangu sana kipindi hicho tunatoka kijijini tukakuja mjini.
Kweli?
Alikuwa rafiki yangu. Ha? Ndugu yangu. Habari za masiku lakini. Kitambo sana ndugu yangu. Naona ndugu yangu leo unamiliki chombo.
Hamna, kawaida tu ndugu yangu, najua maisha ni hapa na pale.
Kwa hiyo saizi umetoka wapi huko?
Sasa hivi nimetoka hapo chini lakini sasa ndugu yangu naona nipo busy kidogo. Chukua business card yangu hiyo, utanitafuta baadaye.
Ndio.
Tutaongea kwenye simu.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Kwa basi tutawasiliana.
Sawa.
Haya bwana, tutazidi kuwasiliana. Haina shida. Poa poa. Kwa yule jamaa ndo alikuwa rafiki yako. Yule jamaa kipindi hicho nafika Tunduma ndiye alitupokea yule, enzi hizo wote ni wapiga debe stand. Kweli? Leo nashangaa yeye yupo kuendesha gari. Miliki.
Habari za siku nyingi lakini.
Salama ndugu yangu.
Ndo jana kukuona ile, lakini sema nilikuwa busy. Kwa tukashindwa kuongea vizuri. Lakini ndo maana leo nikahitaji tuonane ili tuongee kwa kina kidogo. Maisha yanaendaje kwa upande wako huko?
Za siku nyingi ndugu yangu, salama tu, tunamshukuru Mungu, bado tunaendelea kupumua. Sijui kwako wewe.
Lakini hali yako kiuchumi ni vipi? Maana sijajua unafanya kazi gani toka tumeachana. Nilihitaji kujua kidogo labda.
Kiufupi, hali yangu ya kiuchumi kwa saizi haipo sawa. Ndio maana jana nilivyokutana na wewe ndugu yangu, nikaona kabisa wewe umebadilika. Sio mimi yule wa mara kwanza. Ndio maana nimeamua nikutafute ndugu yangu, angalau unipe njia na mimi. Ulifanyeje fanyeje hadi umepata pesa? Mwenzangu leo unamiliki gari, mimi nikiwa bado nahangaika tu. Kiufupi, hali yangu bado kabisa, lakini kwa wewe ndugu yangu hapo uko vizuri. Nikopo naomba ushauri, umefanyaje fanyaje hadi umepata pesa? Yaani, nimehangaika sana, nimefanya kazi, kila kazi ambayo inaitwa ngumu. Mungu amenisaidia, nimefungua ka library, lakini bado pesa ambayo naipata haikizi haja zangu.
Kwa hiyo pesa unazopata wewe hazikizi mahitaji yako, si ndio?
Yeah, kiufupi inaweza ikawa hivyo.
Ila kiufupi unajua wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Wewe ni ndugu yangu toka muda sana. Lakini pesa, ndugu yangu, pesa hazipatikani kirahisi. Na ukihitaji kupata pesa inatakiwa uvae moyo wa kiume. Uwe na moyo wa kiume. Na kingine, hizi mali zote unazoniona nazo mimi sijazipata kirahisi.
Hiyo hapo inajulikana.
Na hata haya magari unayoyaona, mahoteli yote nilionayo sijapata kirahisi.
Ndio, ndio.
Kuvipata hivi vitu inahitaji uwe na moyo wa kiume, uwe na moyo wa kijasiri. Lakini wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuacha ukaendelea kuhangaika na kazi ndogo ndogo za library, sijui kufanya nini. Mimi kama kaka yako na ndugu yako nitakusaidia. Lakini upo tayari?
Nipo tayari kwa lolote lile. Nipo tayari.
Siku zote kwenye maisha ili upate kitu kizuri unatakiwa upoteze pia kitu kizuri. Yaani ili upate vile vitu vizuri unavyovihitaji, lazima kwanza upoteze vizuri ulivyo navyo.
Ndio, ndio.
Sasa sijajua kwa upande wako wewe, ili uwe kama mimi ama uwe kama watu wengine, umiliki magari, ukae sehemu za starehe kama hizi, inahitaji upoteze vitu vizuri ulivyo navyo. Nikupe siri moja. Mimi hapo unaponiona na hivi unavyoniona nilivyo, ni haya mambo ya dunia haya. Dunia inazunguka ndugu yangu, dunia inazunguka. Na dunia ni ndogo sana. Dunia inazunguka. Sasa mimi kuna mtaalamu alinisaidia.
Mtaalamu maana yake unamaanisha mganga wa kienyeji, si ndio?
Kuwa na ubongo mpana ndugu yangu. Ndo huyo huyo tunayemmaanisha. Ndo aliyenifanya mimi nipo hivi. Huyo unayemmaanisha wewe. Kwa sababu hii dunia ukiwa muoga hutafika. Kwa sababu hata Biblia yenyewe imeandika. Kuna vifungu vimeeleza kwamba imeumbwa mitishamba ili tuitumie. Sasa kwa hiyo wewe ukitaka kujiendekeza hivyo ulivyo, utakufa hivyo hivyo. Anakuja. Na mimi sitaki ubaki hivyo ulivyo. Nataka nawe upige hatua. Uzunguke kwenye viwanja vikubwa. Sasa kama uko tayari, naweza nikakusaidia.
Ndugu yangu, ninavyokuambia nipo tayari, hata muda huu tuelekee huko.
Bado hujaacha ujasiri wako wa toka zamani, lakini kwa siku ya leo itakuwa ni ngumu.
Leo kuna sehemu nataka niende, kuna watu nataka nikafuatilie mambo yao. Lakini naomba wiki ijayo Jumatatu unitafute. Mimi nitakusaidia. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukutupa.
Ndugu yangu, nitashukuru sana. Rafiki za
Wewe ni ndugu yangu, mimi kukutupa wewe. Sema lakini ni mambo tu ya kimaisha ambayo walifanya tusionane, lakini kama kwa sababu tumeonana, amini kila kitu kinawezekana. Lakini ninachokuomba uwe jasiri.
ndugu yangu, mimi ni jasiri.
Uwe na moyo wa kijasiri.
Mimi ni jasiri na kuhakikishia sitakuangusha.
Basi tuendelee kupata vinywaji. Tuendelee kupata vinywaji. Waiter, hebu ongeza kinywaji.
Unajua Damu,
Oi.
yule jamaa naona kama kompyuta ile anataka tudhulumu, maana yake sijamuelewa vizuri.
Unajua kitu kikubwa ulichokosea ni kumwamini mtu ukamkabidhi pesa afu na mzigo hujauona. Matatizo lako. Kwa sababu gani? Siku zote mnapouziana kitu inabidi mpeane keshi. Kwa sababu gani? Anapokupatia mzigo na wewe ndio itakuwa mpe hela. Sasa ukamtangulizia fedha afu na mzigo hajakuletea. Kompyuta hiyo yenyewe je, kama ni mbovu uliiona?
Unajua nini Damu? Yule bro ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Yule bro ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana, ndio maana nilimwamini nikafikia hadi hatua kumkabidhi ile pesa. Umenielewa vizuri? Unielewa? Ndio maana nikafanya hivyo, lakini kwa hatua aliyofikia hapo nipo lazi mimi na yeye tukosane. Sasa Dama, kitu ambacho tafanya wewe mwenyewe utashangaa.
Lakini yule mimi naona yule haina tatizo. Kwa sababu gani? Yule bibi unajua sio mara ya kwanza kufanya naye kazi, si unaelewa? Kwa yule ni mtu ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu. Kwa hiyo mara ya kwanza hizo biashara kwa mimi sina wasiwasi naye kwa.
Ila lakini poa. Wewe kwa tumsikilizie hizi siku mbili tatu. Tuone tutafanyaje.
Haya bwana, poa, lakini tutakuonaga tu maana kitu yani kama una nani unafanya na ufanye kiu serious.
Yeah, ni kweli. Takiwa tumfuatilie kwanza afu tuone maelezo yake yeye atakuwaje.
Hilo ndio jambo la kimsingi, maana mtu inabidi kumwangalizia kwanza, maana yule sio mara ya kwanza kufanya naye kazi. Unaweza kumchukia mtu, kumbe alikuwa lengo lake pengine alitinga, utajuaje sasa?
Kweli.
Alafu Gary, unajua kuna jambo bwana nalifikiria lakini bado sijalipatia jibu. Jambo lenye hilo jambo bwana ni kuhusu shemeji yangu.
Jambo gani hilo?
Namaanisha kwamba Priska. Umeshaona bwana?
Priska
Ndio.
kafanya nini Priska?
Jua wewe unampenda sana Priska.
Na hiyo hapo yeye inajulikana.
Tena sana. Lakini unajua kwamba Priska kabla ya kuwa na mahusiano hujamchunguza kwanza kujua ni mwanamke wa aina gani. Umeona bwana?
Kwa nini umeongea hivyo?
Kwa sababu gani? Mwanamke mimi ninavyotambua ukiwa naye, kitu cha kwanza kabisa nitakiwa msome kwanza tabia zake, huko alikotoka yukoje. Kuona kwa inakuwa ni rahisi zaidi kuishi na mwanamke wa namna. Kwa sababu wewe jinsi unavyompenda Priska, kama ulivyoniambia juzi kwamba unahitaji kumuoa, nikafikiri hilo swala kwamba ndio sio mbaya. Kwa sababu gani? Kweli inafika wakati mtu unatakiwa ujiongeze kinamna hiyo. Lakini kitu kimoja ambacho nimekiona kimenitatiza zaidi, mimi baada ya kuniambia unahitaji kumuoa yule mwanamke, nilianza kufuatilia kiundani habari za yule mwanamke na historia yake ujumla kuambia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekuja kukigundua kwa yule shemeji yangu, namaanisha Priska. Kiufupi mimi naweza nikakuelekeza tu ukweli rafiki yangu. Yule mwanamke kwa jinsi nilivyomchunguza na skendo zake, si mwanamke ambaye anaweza kukufaa wewe kwenye maisha.
Kwa nini umeongea hivyo?
Kwa sababu ya stori zote nilizozipata kwake na story yani yake niliyofuatia background ya maisha yake. Yule mwanamke nikwambie kitu kimoja, kabla ya kuja Tunduma, yule mwanamke alikuwa anaishi Morogoro, na cha kushangaza zaidi alikuwa anafanya kazi za baa za kujiuza. Amini usiamini, huo ndio ukweli kabisa. Nimefuatilia kiundani, nimekuja kutambua, alafu nimekuja kuingia kwenye akaunti yake.
Facebook. Nimekuta ameposti picha za uchi, za utupu. Nikafikiria sana kwamba na maana rafiki yangu anataka awe mwanamke ambaye hamtambui.
Ah! Unajua Dama, kumbuka yule wewe ni shemeji yako. Unapomwongelea maneno mabaya kama hayo na unaposema kwamba eti sijafuatilia, mimi hadi kumtongoza huyo mwanamke siku kwanza tu nilivyomuona hapa, nichukua jukumu la kuanza kufuatilia nyenendo zake. Nimegundua ni msichana mzuri. Leo hii unakuja kuniambia hivyo Dama, na mwanamke ambaye mimi nimemchagua. Kumbuka Dama, mimi na wewe sipendi tuwe tunagombana. Ila wewe muda mwingi unapenda mimi na wewe sio tunapatana. Kumbuka mimi nishakwambia sitaki unifuatilie maisha yangu mimi. Maisha yangu mimi.
Ndugu yangu sikiliza. Hivyo nakumbuka toka tupo kijijini, tunaaga kijijini na tunakuja hapa mjini. Toka tupo kijijini tuliapaga kwamba ndugu yangu tukienda mjini hatutakaa tukorofishane, hatutakaa tutengane, sisi ni ndugu. Nikakuelekeza, sasa hivi nakuelekeza ukweli kwamba bwana, unachokifanya unapotea. Yule mwanamke ndio nafahamu kama unampenda, ila yule mwanamke si sahihi.
Sikiza nikwambie Dama. Wewe ndio unayesababisha hadi tunagombana. Siku gani mimi nishawahi kukufuatilia maisha yako au vitu vyako ambavyo unavifanya? Sasa sikiliza nikwambie. Kwa hilo tutagombana sio muda. Mimi naomba uniache bwana. Yule mwanamke laiti ungejua jinsi gani nilivyompenda, hata usingejaribu kuongea huo upuzi.
Poa bwana, haina noma. Kama mimi ninachokuelekeza leo hii ninakuwa ni upuuzi. Mimi siwezi kukaa kimya nikiona wewe ndugu yangu unafanyiwa kitu kibaya.
Hey! Nikwambie. Dama, unapoelekea unatafuta ugomvi baina yangu mimi na wewe. Sasa sikiliza. Ukitaka kuishi mimi na wewe, tafadhali fuata mimi vitu ambavyo navifanya.
Basi, alafu tusifike mbali sana.
Sitaki ugomvi.
Nimeshaelewa. Basi bwana, ila nilijaribu tu kuelekeza ukweli ili ufahamu. Kwa sababu mimi siwezi kukaa kimya nikiwa naona kabisa kuna ubaya unakuja
Sikiliza Dama. Dama. Siku nyingine ukijaribu kurudia hizo kauli zako kuhusu Priska, walai nakwambia tutakosana. Nishakwambia.
lakini tusifike mbali sana. Achana nao tu yaishe hivyo bwana. Eleza ukweli ndio hicho tu, sina lengo baya na shemeji yangu.
Sikiliza Dama, nishakujua nia yako. Sasa siku tukija kukosana mimi na wewe usije ukashangaa.
Tusifike mbali sana bwana. Nijaribu kukuambia ukweli bwana. Upendo kweli ni kitu kibaya sana. Hasa pale ukipenda ambapo hufahamu unayempenda ni nani.
Wewe bwana mkubwa. Ndio. Ah, bwana Jeli. Habari za siku? Sasa Ile safari nimerudi, lakini sasa tutaonana ili kesho tungewahi tu ili tuende. Nadhani iwe asubuhi kwa sababu mchana nitakuwa na ratiba nyingi. Hilo ondoa shaka, usiwe na wasiwasi. Haya, sawa sawa, nimekuelewa. Okay, sawa, haina shida basi. Haya, sawa, siku njema. Haya, asante.
Sasa hapa tumeshakaribia kufika. Tunakaribia. Cha msingi uwe mpole. Yaani usiogope, usitetemeke. Uwe mtulivu, uwe mpole. Yaani usiogope chochote. Yaani usiogope chochote, mtaalamu yupo vizuri. Masharti yake ni rahisi kabisa, ni rahisi kabisa. Kwa hiyo uwe mpole, utulie tu. Sasa.
Sinyiza, nsinyiza, abapezi, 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 inji, abapezi, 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 inji. Karibu, karibu hapa, karibu hapa, karibu. Habari za mtokako?
Salama, salama.
Nimeona toka mnakuja, nimeona, nimeona.
Tawile, tawile, tawile.
Nati nkumbusi pembo, pembo lyane lyanga zyonte
Yaani mganga,
manyire, manyire sho kwanza yanje wandivyo manyire, lakini kwanza thibitisha wewe, thibitisha mwenyewe.
sasa
Ehe.
yaani mimi kiufupi nataka nipate pesa kama alizonazo ndugu yangu hapo.
Ubwadumbwe,
Ndio, ndio.
unataka utajiri?
Ndio, ndio, ndio. Nataka utajiri.
Hapa umefika, hapa umefika.
Ndio, ndio.
Ipa ufisile ipembo lyane limbuzizia mahali. Mizimu imeniambia toka muda. Wewe nikitazama ndani yako una pesa nyingi sana. Ulinihela tesi yakwinji zikuzula madebe na majapa hata magunia kali kamponzo, yani una pesa nyingi sana. Imekubalika. Pesa naziona hizo hapo zimekuja. Utaweza masharti?
Ndio, mimi masharti nitaweza mimi.
Utaweza masharti?
Ndio, ndio nitaweza.
Iwapo utaweza, umefanikiwa. Umefanikiwa kabisa.
Ndio, mimi masharti nitaweza.
Kuna ndugu yako yupo pale, zile ndo pesa zako.
Ndugu yangu.
Ndio ndugu yako.
Zile ndo pesa zako. Wewe akili unazo, lakini za kuendesha pesa hauna. Utoka naye toka kijijini na masharti umeshakuja, maagano tayari tumeshatengeneza. Iwapo ukivunja umekwisha.
Sawa mganga, nitaweza.
Ukitazama mrembo huu umetoka Unyiha, huu hapa umetoka South Africa, nkawinza wenyu wamwabonepa wapa walitumia akina babu wa kale, lakini leo nakupa wewe. Mafanikio ni uhakika.
Ndio.
Na kukabidhi hii dawa, na ukabidhi hii dawa, masharti yake usiweke mfukoni, utashika mkononi mpaka utakapofika nyumbani. Na ukifika rafiki yako pindi anapotoka chooni kuingia ndani, njia ambayo mnaitumia kila siku kusogola kuchoo pepara kwa zubanire ya kupuma kuchoo, yani ukadirire ya kurunki ntambo akati analuka tambo akisharuka tayari hapo utakuwa umeweza masharti, inabidi umchunguze. Nadhani umenielewa. Hapo pesa zitakuwa zimeshafika. Utachimba kutoka kwa mlango wa chooni. Baada ya hapo kuna maneno ambayo utaongea kwamba nyiwe mizimu, nachimbia hii dawa, nataka pesa, naomba ndugu yangu kama alivyoongea mganga awe kichaa, mimi niweze kupata pesa ili niwe na maisha mazuri. Baada ya hapo utafukia, hakikisha kuwa ni mtu
Ndio. Tawili.
hapo, mnaweza mkaenda. Hakikisha hakuoni mtu, hakikisha hakuoni mtu hapo, mnaweza kwenda.
Pesa zisizo za mfano na anamtoa rafiki yangu na ndugu yangu Damason. Naamini mizimu mtakuwa mmenielewa ombi langu.
Hivi nilichokiona ni macho yangu ama naota? Rafiki yangu kipenzi ambaye nilimuona kama ndugu, tumeishi kwa muda mrefu sana na yeye, leo ananifanyia kitu kama hiki. Oh. Sawa, ngoja nimuigizie ili nisimfelishe moyo wake, afurahi kuniona katika hali ya uchizi. Sawa.
Unajua Dama, kazi ya library saizi imekuwa ngumu sana. Nimeplani tufanye tu mchakato wa kutafuta biashara nyingine, kwa sababu hii kazi ya library hii kwa saizi kipindi hichi library zimekuwa nyingi sana, haina faida. Wewe Dama, nini mbona ongea upo kimya nini? Nini? Maanake mimi naongea, utafikiri naongea na gogo. Umekaa kimya tu au unataka kunijibu? Sasa maana yake nini? Acha ujinga bwana. Una matatizo gani wewe? Wewe una matatizo gani? Wewe Dama. Hichi ndio ambacho nilikuwa nakihitaji. Utajiri nimeshaupata. Wewe rafiki yangu. Shafanikiwa. Kwisha habari. Jamaa tayari kashakuwa chizi. Poa poa. Nakuja sasa hivi. Poa. Odi.
Shikamoo.
Baba mzima.
Mzima.
Samahani, nimemkuta dadako. Naomba niitie kama yupo.
Yupo huko nyuma.
Huko? Asante.
Tuachane na hayo yameshapita. Kwa kitu nataka nikukumbushe. Hivi ile promise. Ile ni promise.
Ipi?
Ile bana sio niambia utanifungulia duka.
Vipi?
Hapa alikwambia next week itakuwa tayari. Sasa kuna mambo ya bado.
Priska.
Ah, bwana mdogo.
Omi rafiki yangu.
Ah, ni wewe bwana mdogo.
Omi. Wewe ndio kunifanyia mimi. Omi rafiki yangu. Wewe ndio kunifanyia kitu kama hichi. Kumbuka nishakwambia wewe mwanamke nampenda sana. Omi. Kumbuka nikwambia Priska. Umenifanyia nini?
Huyo ni
Kumbuka nilikupenda, nikakupa kila kitu. Leo hii unakuja kunifanyia kitendo cha kishetani kama Priska, umenifanyia nini hichi? Sikutegemea kabisa. Omi, nilikuamini kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. Leo unakuja kunifanyia kitendo cha ajabu kama hichi kweli? Omi, kwa kitu ulichonifanyia na uhakika utalipwa na Mungu. Omi, ndio kunifanyia kitu kama hichi? Hapana. Omi, yote haya mlionifanyia na imani ipo siku yatalipwa, yatalipwa tu.
watoto wana mikambo.
Kumbuka Priska, nilikupenda, nifanya kila kitu ambacho unakitaka. Nijaribu kutafuta pesa hata ambazo sina uwezo wa kutafuta, ili mradi nikuridhishe. Leo unanifanyia kitendo kama hichi, Mungu atalipa, na imani hiyo.
Umemaliza? Unauliza umemaliza? Mm? Baby.
Omi,
Namsikia anachokwambia.
utalipwa.
Achana naye, itakuwa amefiwa na babu yake.
Yaani Priska leo unaniambia mimi nimefiwa na babu?
Unanijua mimi?
Huyo unamjua?
Hapana. Hapana.
Huyo unamjua?
Samahani kaka, hatuna lambilambi.
Je, ni rafiki yangu? Mimi nikusaidiaje sasa? Ha? Hali ya kuwa nilikupatia njia zote za kupata pesa. Na bado mimi kama rafiki yako nilikusaidia sana. Hmm? Nilikulisha tonge mdomoni lakini bado ukashindwa kulimeza. Lakini kwa sababu mimi sio rafiki yako mbaya, ukashindwa kumtunza mtoto wa watu. Mimi bado nikaonyesha urafiki wangu. Bado nimeendelea kuonyesha wema kwako. Nikusaidia kumtunza mwenzako. Hmm? Ila usinilaumu mimi, ni pesa ndugu yangu, ni pesa. Baby.
Yote haya na imani ipo siku yatalipwa.
Achana naye. Hayo maneno ya wahenga bwana.
Omi, nashukuru kwa kitu mlichonifanyia. Nashukuru.
Kabisa. Hivyo. Vya utani na mimi. Wenyewe nijenga mpaka naota upara kwa kubeba tofali. Fulio hii.
Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu. Tafadhali ongeza salio na ujaribu tena.
Salio sina. Hey, wenyeji! Wenyeji, wenyeji, wenyeji wangu. Wapangaji. Wapangaji, hey, huko ndani.
Wewe taratibu.
We! Mama nyumba nimefika hapa. Wewe ndani humu.
Wewe vipi, mbona kelele shemeji? Wewe?
Unaniambia wai mimi? Una haya.
Kwani tatizo gani?
Tulia wewe, hujui nyumba hizi tunajenga vipi hizi?
Kwani hatukulipi hela?
Unaona upara haukuwa kwangu, nikubeba tofali hizi. Wapangaji mnasumbua, hamna haya.
Baba mwenye nyumba, mbona unafoka foka sielewi tatizo kuna nini?
Okay, haujui tatizo. Haujui kabisa, uelewi. Ile ngalangala humu ndani naidai kodi. Mwaka mzima haijanilipa mpaka saa hizi sioni iliko na kuja sikuti. Imeenda wapi?
Sasa baba mwenye nyumba unatufokea sisi, kwani sisi tunadaiwa? Usimfokee yule. Kama kuchoka tufukuze tu.
Tulia wewe, tulia.
Wewe Fazausi vipi, mbona unatupigia kelele na asubuhi asubuhi saa hizi?
Na wewe kijana ndusiongee. Juzi kati nimekudai miezi 6. Uji au unajifanya na wewe ni
Sasa wewe unatudai sisi, ni sisi ambao tujalipa kodi. Sasa unatudai sisi ndio tulio ambao tujalipa kodi.
hapana, hapana, bora nitimue wapangaji wote nifunge hata kuku ndani.
Sasa mbona kodi yangu mimi nilishakulipa, unadai ya nini?
Fukuze.
Kijana, acha kelele. Hujui tunapata vipi tabu kujenga hizi nyumba.
Sasa nyumba gani hizi zenyewe mnazotusumbua kwa kodi hizi?
Hapana, msinionee. Mnajua nipate tabu gani kujenga hii nyumba? Haya, yule mwenzenu yuko wapi pale?
Sasa ule mwenzetu sisi tunashinda naye. Naye yupo kwenye mishe zake.
Sawa, nimekuelewa. Naomba mfikishie taarifa huyu. Jioni nahitaji kodi yangu. Kama haipo naweka kufuli pale kesho.
Sasa namfikishiaje taarifa? Kwani mimi niliyempangisha?
Kijana, tunaishi naye hapa nyumba moja.
Ah, mimi ndo niliyempangisha.
Tafadhali mfikishie taarifa.
Wewe si ndo umempangisha? Basi kesho wewe ndo uwae umfuate uje umfikishie hizo taarifa zako ambazo humtaki hapa nyumbani.
Na imani itakuwa zimefika. Na imani, mama nani, mfikishie taarifa. Kesho asipoleta kodi yangu, nafunga kufuli pale. Vyombo. Nadhani utakuwa umenielewa kijana.
Hapo nimeshakuelewa.
Sawa.
Lakini ndafikisha, lakini sasa usitoe unatusumbua.
Hapana, mimi nawasumbua kwa ajili ya huyu jamaa.
Unatusumbua sasa, mambo ya kuja kutufuata asubuhi asubuhi unatugongea milango.
Shida kodi kijana, kodi. Namiliki simu hii kwa ajili ya nyumba hii.
Sasa kodi sasa mtafute yeye kama yeye haja kulipa kodi zako.
Simu hapokei. Nikija nyumbani simkuti, na nyinyi mnakaa naye, najua mnajua ameenda wapi. Mfikishie taarifa hapa.
Atuelewe.
Nadhani mtakuwa umenielewa. Naenda, sina maneno mengi mimi.
Ah, basi sawa. Na sisi tunaenda.
Na imani.
Umemaliza? Unauliza umemaliza? Mm? Baby, nimemsikia anachokwambia.
Omi.
Achana naye, itakuwa amefiwa na babu yake.
Yaani Priska leo unaniambia mimi nimefiwa na babu.
Niamini ambacho nakwambia. Ninachokwambia ni ukweli. Siwezi kuacha wewe ndugu yangu napotea. Siwezi kuacha napotea. Huyu mwanamke angalia.
Yule mwanamke kwa jinsi nilivyomchunguza na skendo zake,
Si mwanamke ambaye anaweza kukufaa wewe kwenye maisha.
Kwa nini umeongea hivi?
Kwa sababu ya stori zote nilizozipata kwake na story yani yake niliyofuatia background ya maisha yake. Yule mwanamke nikwambie kitu kimoja, kabla ya kuja Tunduma, yule mwanamke alikuwa anaishi Morogoro, na cha kushangaza zaidi alikuwa anafanya kazi za baa za kujiuza. Amini usiamini, huo ndio ukweli kabisa. Nimefuatilia kiundani, nimekuja kutambua, alafu nimekuja kuingia kwenye akaunti yake Facebook, nimekuta ameposti picha za uchi za utupu.
Ha, bwana umenifunga. Yaani tulipotoka hivi, ndio maana nikaongea kabisa. Ila bwana nasikia ulivyonisimulia, nimekumbuka mbali sana. Unakumbuka siku ile nikakupigia simu nikasema bwana nitafutie chumba, unisaidie kutafuta chumba cha biashara hizi ndogo ndogo.
Yeah.
Si tukakikuta kwa huyu mnani huyu mama huyu jirani wa rafiki yangu yule.
Sawa, ndio, sawa sawa.
Sasa bwana, yani biashara pale inaenda tofauti kabisa kwa vile nilikuwa nategemea. Maanake sijui ni wale wafanyakazi sasa.
Unajua katika maisha watu ni wabaya sana. Hasa ukitaka kuangalia, unaweza ukampa mtu kazi akashindwa kufanya uaminifu, akawa na kuchakachua kidogo, au faida yenyewe ikawa ndogo sana. Mimi walishanifelisha sana kimaisha. Yaani sana.
Yaani ndugu yangu nakwambia, nilianza na 200,000 pale. Na 200,000 pale. Yaani bwana, saizi nikipiga mahesabu pale, semaga mimi mambo yangu na mimi sitegemeagi biashara moja mimi. Si unaelewa tena mambo ya ufundi haya, kuchakarika, yaani mimi yoyote ile itakayotokea.
Lakini pale nikipiga mahesabu ni kama ni laki pale, laki imeshapotea, imebaki 100,000 ndugu yangu. Sasa nazidi kuumia sana yani.
Da, I say. Kwanza mimi ngoja nikupe pole kwanza. Unajua hizi kazi za kuajiri mtu ndo zilivyo. Na kazi nzuri ni ile ya kuisimamia wewe. Yaani wafanyakazi ndo walivyo. Wafanyakazi siku zote ndo walivyo. Ukitaka kufuatilia wale wafanyakazi wa yule dogo Cave yule pale, unaona bwana. Huyu yule jamaa anamdai kodi ya mwaka mzima pale alipo.
Unakimbia.
Na ndio maana kila sio subiri hapa.
Hivi maisha haya nitaishi mpaka lini? Yaani kodi ndio nakimbia kiasi hichi? Baba mwenye nyumba. Wazima wote nyumbani. Hey. Wazima wote. Baba mwenye nyumba uko nyumbani.
Kijana, sina shida na salamu yako. Ila nachotaka ni kwamba kufika saa 1 saizi hapa saa 12:30 kufika saa 1 sitaki nione takataka yote pale nyumbani kwangu. Nataka chumba changu kiwe open.
Baba mwenye nyumba yamekuwa hayo tena.
Kuanzia muda huu nisikikute kitu chochote pale nyumbani kwangu. Uniachie chumba changu kiwe open. Basi sitaki maneno mengi.
Karibu.
Ah, asante bwana.
Karibu.
Ah, asante. Naweza nikamkuta Steve bwana.
Steve yupo, ila labda nikute ndani huko. Yupo. We Steve. Steve. Vipi?
Ah, safi, inakuwaje?
Naona bwana kuna mgeni wako hapo nje. Sasa sijajua ni nani, labda mcheni.
Aha.
Yeah.
Ah, ndugu yangu. Karibu.
Asante bwana.
Vipi?
Safi tu.
Habari huko nyumbani?
Ah, nzuri bwana, japo sio nzuri sana.
Kwa nini?
Mambo tu ya dunia.
Karibu ukae basi. Kaa. Kaa.
Asante ndugu yangu, ona kiti.
Habari zaidi vipi?
Ah, acha tu ndugu yangu.
Kwa nini? Mbona unaonekana haupo vizuri? Kwa nini?
Unajua kuna wakati hii dunia unaweza ukaichoka.
Kwa nini unaongea hivyo?
Ah, kuna jambo kubwa leo nipata. Jambo kubwa limenipata sana rafiki yangu.
Jambo gani?
Nadhani namfahamu Geli, rafiki yangu yule ambaye naishi naye pale nyumbani.
Geli namfahamu, si huyu dogo wa library hapa?
Huyo.
Amefanyaje sasa?
Unajua mimi yule jamaa ni kama ndugu yangu, tuseme mpaka saizi ni ndugu yangu, kwa sababu sisi toka wadogo tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja na mambo mengi sana ambayo tumeshirikiana mimi na yeye, na mpaka saizi mimi yule namuona kama ndugu yangu wa damu kabisa, na hapa mjini sina ndugu mwingine tena zaidi yake yeye.
Sawa. Sawa.
Na mimi najivunia hapa mjini yule ndo ndugu yangu, lakini kwa kitu alichonifanyia
Kitu gani hicho alichokufanyia mpaka yaani nakuona kabisa uko tofauti na siku zote?
Acha tu ndugu yangu, nimeamini kweli pesa ina nguvu. Mimi Geli sio kwenda kwa mganga anigeuze mimi msukule, yani anitie uchizi mimi.
Unajua mimi sikuelewi vizuri mpaka hapa. Unajua mambo ya kichawi sio mambo tu ya kuongea ongea. Wewe una uhakika gani?
Ndugu yangu, pengine ningehadisiwa na mtu ningejua pengine huyo mtu akaamua danganye, lakini nimejionea mwenyewe kwa macho yangu mawili haya.
Ndugu yangu, pole sana.
Acha tu
Yaani yule jamaa mimi ninayemfahamu, roho aliyokuwa nayo alitaka kugeuza wewe kichaa.
ndugu yangu, huwezi kuamini, nimejionea kwa macho yangu mawili.
Unajua mimi siamini unachoniambia. Siamini kabisa kwa yule jamaa ninavyomfahamu mimi siamini. Labda unaweza ukanithibitishia ilikuweje kuweje labda.
Kiufupi Steve, ilikuwa hivi.
Nataka nipate pesa zisizo za mfano na namtoa rafiki yangu ndugu yangu Damason. Naamini mizimu mtakuwa mmenielewa ombi langu.
Ndugu yangu, pole sana.
Asante ndugu yangu. Ndugu yangu,
Geli ninayemjua mimi ndo kafanyia haya mambo. Pole sana ndugu yangu.
asante.
Pole sana.
Sasa Steve, unajua kitu kimoja, hata pale nyumbani nilivyoondoka nimejifanya chizi na nimejifanya kama yeye alichokitenda ajione kama amefanikiwa, lakini nimejifanya chizi ili yeye mradi tu asinifuatilie tena kwa mradi. Maana yeye huko aliko anaamini kwamba kweli mimi ni chizi, lakini nimekuja hapa na hajatambua kama nipo hapa leo. Na kuomba Steve kitu kimoja, mimi nahitaji kwenda mbali sana, hata sinione tena. Naomba nisaidie japo kwa siku tatu tu hizi, niishi hapa kwako siku tatu tu, ili niweze kukusanya angalau nauli nielekee mbali huko asinione tena. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi siwezi nikakukatalia. Najua mambo ya leo ukuta ni makubwa sana. Karibu tu jisikie upo nyumbani. Hizi siku tatu tutaangalia tunafanyeje ili wewe upate kuondoka.
Nitashukuru sana ndugu yangu kwa msaada wako huo. Nitakushukuru sana. Nitakushukuru sana. Nataka niende mbali asinione tena.
Ila dogo Dama, umekuja muda mzuri sana. Kwa sababu mimi nina ba mkubwa wangu, sawa? Anafanya kazi Zambia huko. Zambia, si unakupata?
Zambia nakupata ndugu yangu.
Kuna ba mkubwa wangu yupo kule, alikuwa anahitaji watu wa kwenda kumsaidia kazi. Tuweza tukaongozana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kwenda huko. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, tuweza tukaongozana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kweli Hakuna jambo lisilokosa mwisho. Kila kitu kina mwisho. Nashukuru sana. Nakushukuru sana ndugu yangu. Nakushukuru. Mimi nipo tayari kwenda hata siku ya leo hii. Hata leo leo nipo tayari kwenda.
Usiwaze, usiwaze. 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 Dogo, tuingie ndani basi. Yes, unajua napika mwenyewe leo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru. Mungu asifiwe. Nani? Oh, nani? Nani?
Ni mimi.
Ah. Wewe ni nani, una shida gani?
Mimi naitwa Geri. Ila kuna kitu niko huko naomba niulize.
Uliza.
Samahani, hivi hapa ndo panaweza pakawa pa Damason?
Simjui. Kwani una shida gani?
Samahani, nikopo naomba labda uniitie mwenye nyumba kama anaweza kawa yupo. Nikopo na shida naye.
Mwenye nyumba?
Ndio, mwenye nyumba.
Ngoja nikakuitie. Sema ingia ndani.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Kwa sababu Steve nilikwambia nataka tuangalie kwenye biashara vizuri.
Karibu.
Sio kitu cha
Dama ndugu yangu. Dama ndugu yangu. Najua nilikukosea. Nilikufanyia mambo ya ajabu ambayo binadamu wa kawaida hapaswi kufanya mambo kama haya. Lakini nimekaa, nimejifikiria, nimeona nimekosea. Ndugu yangu Dama, nimekuja kukuomba msamaha ili mradi unisamehe. Ndugu yangu Dama, Dama, naomba unisamehe. Dama, naomba unisamehe Dama. Mimi ndugu yako niliteleza tu kidogo, niliteleza tu kidogo, ni vishawishi tu.
Bamina, kwani huyu nani?
Sikiliza. Huyu ndio yule rafiki yangu ambaye nikuhadisia.
Ah.
Geri rafiki yangu. Sikiliza. Inabidi ujifunze kupitia hili. Ujifunze sana. Sidhani kwa yale ulionitendea kama yangeenda sawa, sidhani kama ungenikuta mazingira kama haya. Ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, wewe wakwenda kuniroga kwa mganga. Jifunze kutokana na hili.
Ndugu yangu Dama, kwa hili lote nimeshajifunza. Naomba nisamehe ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali sana. Naomba nisamehe please.
Mimi nimekusamehe rafiki yangu. Inuka.
Nisamehe ndugu yangu.
Sio matatizo, nishakusamehe.
Kweli Dama wewe unamsamehe huyu?
Steve, nadhani hata Mungu angekuwa hatusamehe, basi hata dunia hii isingekuwepo leo hii. Tunajifunza.
Kutokana na makosa. Nimekusamehe rafiki yangu. Nimekusamehe.
Nashukuru.
Nimekusamehe mdani.
Nashukuru ndugu yangu. Nashukuru.
Karibu kiti rafiki yangu. Jisikie uko nyumbani rafiki yangu. Mama huyu. Huyu ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu tena ni zaidi ya rafiki, ni ndugu yangu. Japo kwa yale yote ambayo nilikuhadisia kuhusu yeye, na kuomba tu, na kuomba msamehe na mchukulie kama ndugu yangu, usimfikirie vibaya. Maana binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Yasingekuwa makosa tusingekuwa tunajifunza. Kwa mchukulie tu kama ndugu, usimfikirie vibaya. Gary,
Ndio.
huyu hapa ni shemeji yako. Najua kwamba ni miaka mingi imepita na toka nitoke Tanzania na kuja Zambia huko ni muda mrefu hatujaonana. Na nadhani wewe umeishi maisha mapya, umejifunza kitu, nami pia nimeishi maisha mapya, nimejifunza kitu. Huyu hapa ni mke wangu ambaye ni shemeji yako, na Mungu ametusaidia tumepata mtoto. Anaitwa Wina. Ndio huyu hapa. Mungu ametusaidia na mpaka unavyotuona hivi kwa sasa tuna miaka 3.
Da. Ongea sana ndugu yangu. Shemeji. Kweli aliyekuambia ndugu yangu hapo Dama. Mimi na Dama tumetoka mbali sana na nimemfanyia mambo mengi ya ajabu ambayo binadamu wa kawaida hapaswi kufanya mambo kama haya. Lakini naomba mnisamehe. Nimejifunza. Naomba mnisamehe shemeji.
Haina shida shemeji yangu, karibu. Jisikie uko nyumbani.
Sana. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Gary, nachotaka kukwambia, wewe yale yote ya nyuma wewe yasahau yote.
Karibu.
Sasa hizi tunaanza maisha mapya. Yale yote ulionitendea, mimi yote nimekusamehe, na imani hata Mwenyezi Mungu amekusamehe.
Nashukuru sana da. Nashukuru da.
Usifikirie mambo ya nyuma. Sasa hizi tunaanza upya maisha mapya. Jisikie uko nyumbani, Steve. Na kuomba kitu kimoja kwangu. Japo sijajua kama bado na kinyongo, ila ambacho nilikuwa nakuomba, msamehe. Msamehe. Binadamu tunakosea, ndio maana kuna msamaha. Na kuomba msamehe. Kwa hiyo saizi ni maisha mapya. Nakuomba Steve. Gary rafiki yangu. Mama huyu. Nadhani saizi tunaanza maisha mapya. Kwa hiyo yale yote ya zamani tunasahau, na saizi tunaanza maisha mapya, maisha yenye furaha na huzuni tunayaacha nyuma. Nadhani tumekuwa familia moja sasa.